Lakini hata na mtego wa wawindaji tumeunaswa. Tumesukumiwa
Maisha yao sio vile yalivyo, yasonge mbele mpaka shetani aende kabisa. Haya, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Asante sana. Tukae, tukae jamani. Wale bendera ya Yesu. Nilipewa salamu jana, tulikuwa Kakamega Lubanga na mke wangu, tulienda kumzika mwinjilisti Okot ambaye alikuwa amefariki, tulimzika jana na walinipa salamu niwaletee. Nafikiri ilikuwa mara ya kwanza mke wangu kwenda kule, na jana niliona niandamane na yeye. Nilijua kuna watu wanaenda kutufuata waandishi wasifikirie sina mwanamke, nilitembea na yeye jana. Bwana asifiwe. Nimepigiwa simu na Apostle Jack nikiwa hapa, nikatoka, akataka tu kuwasalima, akasema anawapenda sana. Alafu kuna mama yetu pastor ule wa Wabukhonyi pia amewapa salamu zenu kanisa yetu mpya. Jumanne hii ijayo kuna waandishi wa habari watakuwa mahali hapa. Bwana asifiwe. Na wameniomba ya kwamba wakuje wanakili kipindi kutoka hapa. Ekhabya kuretio kwa saa 2 mpaka saa 3, wamenipa lisali moja kuhubiri. Na wamesema wamesukuma na Roho wa Mungu, wamesukuma kufuatilia vile wanafuatilia mtandao wetu, na wakaona tu ni mimi naweza onya nchi hii. Mara ya kwanza walipo ni interview ilikusa watu wengi, ndipo makanisa yakafunguliwa. Na tena wameona imekuja zaidi, sasa wanataka ati niwaambie hii ni mwisho wa dunia ama kuna nini, wajiandae. Hiyo ndio maswali walikuwa wananiambia, wananiuliza mchungaji, hii ni mwisho wa dunia ama nini? Tuambie. Kumbe walikuwa wameniweka hewani. Bwana asifiwe. Na baadaye wakaniambia nitakuwa hapa, nimeona niwalete hapa kanisani kwa maana huko sokoni kuna kelele. Watakuja hapa. Eliere Tioba litangaza FM mtauni muno ngoroba khechebechere tio bikata, lakini wamesema wanataka wanase mahubiri yangu, na leo hii wako wananitumia topics zenye nitahubiri kesho Jumanne. Amen. Ni Mungu huinua watu kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Omanye bantu bakana beche belwacha kuretio balipanga chisendi chingali sana. Lakini fwe fwana wela khalansimisia bantu beche babukule mahubiri kwa mawaina anana. Na hiyo yote tunamshukuru Mungu. Mungu anapofanya. Yule ndugu wetu Tim Stewart aliposikia hiyo sauti hawa ndugu wakiongea na mimi online, alishangaa akasema wako wanatuombea licha ya majaribu. Na kule Amerika ni kubaya kuliko hapa. Amerika bafunga chikanisa chose. Bwana asifiwe. Walifunga makanisa sana kwa sababu ya hiyo ugonjwa. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie kitabu cha Methali 23. Methali 23 mstari wa 4. Anzia mstari wa 3 mpaka 7. Aliye na Biblia ya Kiswahili ama Kiluhya anaweza soma.
Mithali 23.
Mstari wa anzia wa 3 baba mpaka 7.
Chuo kinasema hivi:
Bakili bole.
usivitamani vyakula vyake vya anasa,
Okhecha wekomba bya khulia byo muntu bye bubwoni ta.
kwa maana ni vyakula vya hila.
Khubela bili bya khulia bye bubwoni bye bunyalo.
Usijitaabishe ili kupata utajiri,
Okhenania bali ubwo muyinta ta.
acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Lekha khweyikina kama kesikowa mwene.
Je, utavikasia macho vile ambavyo si kitu?
Che. Olacha no myala chimoni khu bintu bikhali bintu ta.
Maana bila shaka mali hujifanyia mabawa
Khubela bungali chisendi chirechangakho chimbane chipurukha.
kama tai arukaye mbinguni.
Chipurukhanga sange furusi nepurukha necha mwikulu.
Usiwe
Okhecha walya kumukati kwomundu we bimonyo ne bilomo ta.
Wala usitamani vyakula vyake vya anasa,
Nolundu khekombelesya byakhulya byewe bye bubwoni bye bunyalu tawe.
maana aonavyo nafsini mwake
Khubela wibona muli balyewe ali busa byalo.
ndivyo alivyo. Akwambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe.
Akhubolela kano kholye onywe, lakini kumwoyo kwewe sokulyalala nenawe ta. Bwana asifiwe. Neno hili limekuja ndani yangu nilipokuwa nimekaa hapa, nimeona ushuhuda na mafunzo yaliyopita, nikatambua ya kwamba kumbe mali sio kitu. Mali sio kitu katika maisha ya mwanadamu. Nilipokuwa kule jana niliwaambia, shughulika kwa uhai uliopewa na Mungu. Mavazi na chakula havina umuhimu. Mungu anapokupa uhai anakupa vyakula na mavazi. Haleluya. Na nataka niwaambie, ebakeli bole chisente chimela chemba chapuruka chakuiluka. Mtu kama Magufuli alikuwa anakosa nini? Kuna watu wana hela, kuna watu wana mali, hata kuna mtu anaweza kuwa na uwezo wa kununua hiyo oxygen 200,000 jinsi mtu yule ndugu amesema, lakini akaacha akaenda. Bwana asifiwe. Kwa nini? Biblia inaniambia katika Mathayo, imani huja kwa kusikia neno. Ni kwa hii neno mtu anafunguliwa. Ni kwa hii neno maneno yanakwisha. Ni kwa hii neno watu wanainuliwa. Na ni heri Mungu akuinue kuliko mwanadamu. Ni heri Mungu akuweke mahali kuliko kung'ang'ania. Ni heri Mungu akusimamishe kuliko kusukumwa. Bwana asifiwe. Evangelii ya makhubola. Okhecha wenania tawe. Okhecha waenja buyinda ta. Okhecha walolela chimoni chiyo chakhuwa sindu khubira khumoni ta. Khubela chokhe chibeya. Bindu byocha khubona bipurukha. Okhabona ngotile bipurukha. Lakini wele nakhuwele kumwalalo. Wele nakhuwele sindu. Mbawo nyala kasipurusya ta. Haleluya. Wele nekemile nenawe. Mbawo chakhwembamba khukhile ta. Evangelii ibola wele niyo oliwe bunyali. Haleluya. Enjala kila watimira byakhulya bitamba faida ta. Enjala kila watimira khwikomba byakhulya byomuntu ta. Haleluya. Wena ukikone bolina wele. Wele niyo wananga. Wele niyo wikulilanga bantu. Wele niyo upanira bantu. Okhecha omundu akhuwolya nachaka khukhuloma tawe. Lyakhupa kasi ali karibu ulye. Arao akhulera wengokho khane koenyo keikina ali alalila khomalila khoma muchuli nono ngabona esabu yelo nakhe kanja khukhulama. Kyakhilwa khwikhala kikenda nekiya munju che babantu. Haleluya. Biblia inaonya watu kama hao. Inasema usiende kule chakula chao, kwa sababu wao ni watu waliojaa na maneno, na wanaposema hivyo chakula chao ni cha dhambi. Nsikila nkobona chabo twakhwesa byakhulya bilayi nende khunania. Wanja khulwalilakho. Khubela olile byakhulya bye bubwoni. Olile byakhulya bilikho chilomenyo manio wamile. Olile byakhulya niyo bandu bakhulomelakho kamakhuwa kakhali kamalayi ta. Ebankeli khubolele efwefwe. Khwilolelesye. Khukhaecha kumulyuli kwakhula mu bintu bikhafaa ta. Okhecha wenania omwoyo kwo ta. Omuntu khali alala nenawe tawe. Mstari wa 7 umesema, for as he thinketh in his heart, so is he. Eat and drink, said he to you, but his heart is not with you. Bwana asifiwe. Omuntu akukaribisha ali maino kasima tu. Ka maino ne kambonanga anakhalira mu mwoyo. Bwana asifiwe. Ombeni Mungu awape uwepo. Ombeni Mungu awape imani. Ni katika imani mtaona mambo haya. Ni katika imani mtashinda magonjwa. Ni katika imani mtashinda corona. Musamu maandiko mwana wa muntu sikanyalikha ta. Kama lesi sekacha khuwonia ta. Aliyo ndugu katumile clip. Nabola ali pilikati karusia fakisini. Kenyila kanjile khu balimu. Mala kakele wali akhateba belwachi bosi bakhanyolekho. Haleluya. Mala ndugu fulani kareba. Alino bakhwele vaccine so wampia omundu ta bali wampia. Ali bakhwele vaccine so fuata alufa. Sasa unapata ya kwamba hiyo vaccine Ulolelele wele bamayi. Akata bamali mwene balamukhosa khuba watati vaccine. Tanguliza Mungu ahusike. Sinasikia nekhepa bole tena. Umanya muli mayi bali barechanga mu chisindani mabaesya. Sekakholekhanga. None bali bakhurama vaccine. Bali bakhukhola sindu ta mwisubira. I want to encourage you. Bwana asifiwe. Kwa maana tayari wamepanga kuwafanyia walimu mlio hapa. Nataka niwaambie, chukua imani ile ambayo nawaambia. Bakhuremo balechesa ebe neutralize kama fuke karo. Kwa sababu watasema usipofanya unafutwa kazi. They will put some condition on your job group. Watakwambia wewe kama ufanye hii au utafanya hii. Bwana asifiwe. Sasa kitu muhimu ambayo tumefunuliwa hapa, vyakula hivi kwa imani vinashindwa. Wala bakabeka balola. Walio bantu wale ba introduce beka maleste. Na okesi kwa babe lwachi fulani. No saini bakwa ikabuso usufungula ngaholola kumalisikali mwana uisiamu. Kuna wengine wanatia misumari katika hizo capsules. Naona wao mela capsules kana wamela kimisumari. Bwana asifiwe. Naona hola watu kimisumari kyo kianja kufuta bali kama loka ile kumala kana sinano. Kubela wamela kimisumari. Shetani ameingia kwa watu. Ni kama lisiko wanyama kula mkono mmoja chini capsules. Kuna mtu aliniambia haya mambo yanaendelea. There is a scheme to reduce the population. Wamekosa kujua Mungu alisema zaeni na mjaze hii nchi. Na hao wanataka kupunguza idadi ya watu kwa njia ya ukora. Bwana asifiwe. Kulenyanga kusale. Chikamzo zitomu kamila kota. Bamila abo babene. Babana babwe babile. Bakonja babwe babile. Babene kamala kanje kufutuka chialisias chikanza chibanyole babene. Bwana asifiwe. Shetani amepofusha watu. Anatumia ujanja kunasa watu wa Mungu. Anatumia kuteka nyara watakatifu. Na nataka niwaambie, alisawele yengano nyaka kupanira bamani. Alisawele yengano nyaka kufungulia. Cheka Zaburi 125. Hanyi ndeke kuranga paka khane paka kharanga.
Maandiko yanasema hivi:
Zaburi 125 niyo bali.
wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni,
Bebe ikino mwami balinga lukulu lwa Sayuni.
ambao hawatatikisika wakaa milele.
Bacha khwisindikha ta, bacha khumenya kimiaka na mintali.
Kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu,
Balinga chingulu nechasunguka Yerusalemu.
ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake
Kasi karyonga wele nasunguka bali babewe.
tangu sasa na hata milele.
Hata saina kimiaka na kimiaka.
Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki,
Esimbo ya baboni, esimbo ya balosi, esimbo ya bafumu, selifaula mulukoba lwe batakatifu ta.
wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotofu.
Yoyoyo muli bangali, mukhecha mwasuta kimikhono kinywe mwayila mubwoni ta.
Ee Bwana,
Omwami,
uwatendee mema walio wema,
kholela kamalayi bali kama bali balayi.
nao walio wanyofu wa moyo.
Nende bali bekhalikha bekumoyo.
Bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka,
Lakini abo bakalukhila chingila chabwe chinyalu.
Bwana ataondoa pamoja na watenda maovu.
Omwami acha khubarusyawo alala nende bakhola mabi.
Amani ikae na Israeli.
Makumulembe kwekhala nende abana ba Israeli. Haleluya. Ila neno nilipofunuliwa usiku uliopita, nilianza kucheka peke yangu, kwa maana niliona kulikuwa na vita, na hivi vita havikuwa vya kawaida. Kuna watu walikuwa wamepanga vita kuteka nyara watu wa Mungu, na walikuwa wameanzia kwa viongozi walio wa hali ya juu kiroho. Malanga niche nakutuone nyole nandi bamayi bano bechileliye bano balisichula. Haleluya. Mala nababolela ndi mwakosile, you have gone to a wrong place. Yule mkibaraka wao aliyekuwa na wao akaanza kutetemeka, na nikawaambia, kwa maana huyu ameshindwa, angalia, anatoa pofu, mimi wasipikane na wanawake, nikifunga macho nikifungua nisione chochote hapa.
Sibila musicha khufaula ta. Mala nenye mbabolele nandi wele akhachuchunga abanone bepanga mubwoni wele naye akhalolelela bali babewe. Abanone bakhola kamanyalo wele naye akhapanga bali babewe. Ili bolane khumanya bali wele sali umundu uyikana nomwana womundu ta. Khubela omwana womundu ilikasi ya wele. Ewe wenenesa khulikasi ya wele. Lakini nekhucha khwima mwikhuwa lya omwami, omwami acha khupanila, omwami acha khuabila, omwami acha khuruma buyeti, ne buyeti bwa wele sebakhili khwanga ta. Bwana asifiwe. Mnapoenda kwa maombi mtashangaa, mtaona jinsi watu wamefungwa. Khuleta bantu balayi sana, wele kama nabo bipawa, wele kala utima mukali mwabwe, lakini bekulengela shetani kekhala khu bipawa byabwe, shetani kabayusya khubela bibindu byesiba mefanya wamekufa. Bwana asifiwe. Ngana khwanjile mumetali okheche ebindu bya khusibala khuno byakhurusia muroho tawe. Okheche ebindu bya khusialo kama mili kano kakhurusia muroho tawe. Khubela shebyene ararumikhelanga eliyekomba lyechimoni cho nakhuwanusia muburo, ararumikhelanga chinganakani cho nakhukwisya muroho khawinyokhe okhakona lilo tawe. Kuna watu wanatembea na wanalala kiroho, kuna watu wanakula na wanalala kiroho, kwa maana wamelala hawaoni shida na hawatoi ule ukucha. Chisa chawe chinyanga chawe kule nyange kanisa nyayabola yakemea bisino byacha bila kung'ang'ana tawe. Tunataka watu watakaosimama, baraka zao zifunguliwe bila kung'ang'ana. Tunataka watu watakaosimama ili watakapoita Mungu anashuka. Mala khubasalile babelwachi bakali, babelwachi bakali batimile, babelwachi bakali sekhabamanya wele nga akhakhola ekasi yewe ta. Babelwachi bakali bengile mumakhuwa kesibala, babelwachi bakali khebeyenyela bayenja liyekomba lyesibala. Wele sakholana nomundu welienya lyeyenyela ta. Turudi chini, tujiangalie na tutubu na turuhusu Mungu anene na sisi. Nandu bakhabewo babelwachi bandu baokoke. Corona nekhelya bandu nandu bakheme babolele sibala sino. Nandu bakhasale chikholo chichenje kabalikho khwingila mumakhuwa ke bubwoni fwesi. Lekha bandu bakhurekho niko khalimo ta. Lekha bandu bakhubale maso oliyo ta. Lakini ukhecha wayila kumukhono kwo mubwoni ta. Jinsi Biblia imesema hapa, wote watakaopeleka mikono yao kwenye dhambi nao wataangamizwa na yule muovu. Nowenya kakhunyole ila kumukhono mubwo bange bolekhe libikele kumukhono kwongene. Kama ulaya kumukhono mala umia ne wayila yosikele. Kubera sikele it is a state of movement. Na kumukhono it is just a sign of signal. Nono kama lino wongesya mubwoni okhachilende babwoni naila noyilayo sikele. When you make a move to join them, chakhunyola chisoni. Bwana asifiwe. Nekhemalilisia nenya mbabole nandi Ukristo sio wa kubahatisha. Okhecha mai wabahatisha kwa mkanisa muno tawe. Bwana asifiwe. Kucha na moyo wote, ambia Mungu kutoka ndani. Okhecha walolera hata niye mpaka nano ta lola kewo munyamwekhalanga ne mulala kumukoko khukurekukha khuchaka muno bantu bali nende chiliba nende shida mbalimbali. Bwana asifiwe. Kuna wengine hata wakikwambia ya kwao unaanza kulia, unaona afadhali wewe. Kuna wengine wamekaa hivi na usingizi hawana. Hata balwabula khaykhupakho kesha Jesu kuchitarune becha khubera sebakona angalilo ta. Babone bali khaykhurengechele mukani. Lakini wamenyamasa tu. Bekhalile khanga busa. Nende ke wabwe sibenya bantu bamanye ta.
Lakini bange limpolele khubela khuwulila likhuwa khuli khurera lisubila esikelo nababolele.
Chukua hatua ya imani kuanzia sasa, kumtafuta Mungu wako kwa ukweli, kumwambia yeye. Na kuna mambo usiambie hata mume wako, ambie Mungu peke yake.
Amen. Nowenye change ya maana mungo mwo kamasaba kako yefukila munju wengene. Na mwana okhililwa munju nolimo luyoka chata muchoo mala obolele Wele. Manya muchoo bandu sebakhwokakho ta. Cha muchoo mala obolele Wele. Oliwele kololana. Kololosia sindu sino sibe siri. Nekhubela Wele ali Wele onyakachila wa mundu wosi wosi. Alawulila kamasaba ko wakhaba mukhayi wakhakho khebakeni. Bwana asifiwe.
Atasikia na atajua ni kwa nini umeenda kumwombea mahali hapo. Atajua ni kwa nini. Na Mungu atatuma msaidizi. Ngebake line bola ametuma wale watakaozunguka maisha na maisha ya watoto wako na vyote ulivyo navyo.
Olabona Wele aruma omundu alisalila mayi fulani. Huyo mama mmoja amenipigia asubuhi, ni nabii mzuri sana. Lakini shetani yakharumikhila omusecha we. So muli bamwesi munju mwafwanana tawe. Leka ngawache babolanga bano mumenyana na mwanja khuchenja na mufwanana polepole. Lakini siye khembasabila mufwanane mumalayi. Mukhafwanana mumabi tawe. Mufwanane khukhila liye licha likulu. Mufwanane muli balie kamasaba. Mufwanane likhwa lye khwimana ekasi y'omwami. Nataka tusimame. Tunaposimama hivyo, tutakuwa tuna wimbo fupi, alafu niombe. Worship.